Yapo mafanikio makubwa ambayo serikali ya Tanzania inajivunia tangu kuanzishwa kwa hifadhi hii ya Kilimanjaro, ambayo lengo lake kuu hasa ni kulinda na kutunza ekolojia ya mlima Kilimanjaro ambao ni kivutio kikubwa cha utalii duniani. Sherehe za maadhimisho ya miaka 50 ya hifadhi hiyo zimefanyika mkoani Kilimanjaro zikihudhuriwa na wadau wa sekta ya uhifadhi na utalii kutoka mamlaka za umma na serikali ndani na nje ya Tanzania.
Bado mimi na ninyi tuna kazi kubwa ya kufanya. Bado sisi kama taifa, bado kila Mtanzania na kila mdau tuna kazi ya kufanya kutangaza vivutio vyetu na kutangaza utalii wa taifa letu. Tanzania ni taifa tajiri. Taifa letu limesheheni vivutio vya kila aina, lakini kubwa kabisa, taifa letu limesheheni utajiri wa amani ambao mataifa mengi duniani hawana. Tujipigie makofi mengi sana. Taifa letu limesheheni utulivu.
Hifadhi ya Kilimanjaro ni miongoni mwa hifadhi 22 nchini Tanzania na ni ya pili kwa ukusanyaji wa mapato baada ya hifadhi ya Serengeti. Iliasisiwa na baba wa taifa hilo hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umaarufu wa hifadhi ya Kilimanjaro unatokana na uwepo wa vivutio mbalimbali ikiwapo uwepo wa vilele vitatu, ikiwapo kilele cha Kibo ambacho ni kirefu zaidi pamoja na kilele cha Mawenzi na Shira.
Msitu wa asili unaozunguka mlima Kilimanjaro kuanzia mita 1700 hadi 2700 kutoka usawa wa bahari una utajiri wa hali ya juu ya bioanuwai. Msitu huu wa asili hutoa mchango mkubwa kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano, upatikanaji wa mvua na ongezeko la unyevunyevu na kuhifadhi barafu katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Hata hivyo, shughuli za kibinadamu kama vile kilimo zinatajwa kuchangia uharibifu wa mazingira katika mlima huo pamoja na kutishia uhai wa uoto wa asili, na hivyo serikali na wadau wa mazingira na uhifadhi wanafanya juhudi mbalimbali ili kunusuru hali hiyo, ikiwa ni pamoja na upandaji miti.